Eyo, e bwana, tuzo za TCA yani Tanzania Comedy Awards bwana zimeweza kutoka na washindi tayari wameshajulikana na wakaweza kutangazwa. Ikumbukwe tuzo hizi zilikuwa zinasimamiwa na jamaa fulani ambaye alikuwa anaimba Bongo Flava kitambo, lakini sasa hivi ni kama haimbi tena, japokuwa anaimba lakini mara moja moja, sio sana vile. Usizunguke sana, jamaa mwenyewe anajulikana kama vile Ommy Dimpoz. Ndio mwenye kusimamia tuzo zile na ndiyo yeye ambaye alikuja na tuzo zile, sababu hapo awali hakukuwa na tuzo za comedy, lakini huyu Ommy Dimpoz ameamua kuja na tuzo hizi na kupigania washindi, na baada ya washindi kupatikana ameweza kuzigawanya na pia wakapewa na kiasi fulani cha fedha pale vile. Sasa tuzo hizi zimegawanyika vizuri sana. Vipengele vilikuwa ni vipengele tofauti tofauti, na kila mtu ameweza kupigania kipengele chake na baadaye kila mtu ameweza kushinda na wengine pia basi kushindwa. Si unajua kawaida lazima kuwe na mshindi na mshindwa, sababu asiyekubali kushindwa basi sio mshindani. Sasa mtazamaji, kuna tetesi fulani ama kuna malalamishi fulani ambayo yameweza kutokea kwenye zile tuzo, huku wengine wakisema kwamba tuzo zile zimegawanywa kinafiki. Nitakwenda kuelezea kumeendaje mpaka ambapo watu wanasema tuzo zile zimegawanywa kinafiki na kuna wengine walipaswa kupata lakini wakaweza kukoseshwa tu. Bwana, zidi kusubscribe kwenye channel ya Umbea Media TV. Tunazidi kwenda wote, una like pia una share, una subscribe, una comment, una share tu kwa rafiki zako ambao pia wao wangependa kuzipata habari kama hizi ambazo zinazidi kutrend mtandaoni, na sio channel nyingine bali ni Umbea Media TV ndio inazidi kukujuza katika udaku huu na habari hizi. Sasa twende kwenye mada mtazamaji. Ni kuna jamaa fulani yeye huwa anachekesha sana lakini hatokei, anatokea jukwaa la Waisa, nadhani unalifahamu. Itambulike majukwani kama mawili ama matatu. Kuna Waisa na hii jukwaa lingine la Cheka Tu. Sasa Cheka Tu ndo liko na ambao wanashiriki stand up comedy ya Cheka Tu ni ikiwemo anajulikana kama vile Leonardo, kuna Ndaro, kuna Steve Mweusi, kuna Asma na kuna huyu mwingine anaitwa nani? Side Side. Nani hapo mtazamaji nimeweza kumsahau, nidondoshee kwenye comment. Na huyu jamaa ambaye anajulikana kama vile Eliud ambaye ndo Sukari. Sasa wao ni baadhi ya watu ambao nimekutajia wanashiriki kwenye jukwaa la Cheka Tu ambalo linaongozwa na Coy Mzungu ule. Ikiwa mama Wigi ndio mama yake, lakini huwa ana stand up kuchekesha watu, lakini huwa sio sana vile. Aya, sasa hiyo ndio orodha ambao wanapatikana Cheka Tu, wachekeshaji wa Cheka Tu. Sasa nikupe orodha fulani ambao ni wachekeshaji wa jukwaa lingine ambalo linajulikana kama vile Waisa. Sasa jukwaa hilo ndio utampata Kipotoshi, kuna Kipotoshi, halafu pia kuna Venus. Tukiachana kuna Kipotoshi, Venus. Wapo wengi tu, lakini kwa sababu ya muda hapa sitoweza kutajia wote, lakini ukipata nafasi unaweza uka Google pale ukaweza ukawaona Kipotoshi, kuna Venus, kuna jamaa fulani hapo wana majina magumu magumu wale hadi nimeweza kuwasahau. Kuna Kim jamaa, Kim mjamaa. Hao wote basi ni wachekeshaji wa kule upande wa Waisa. Sasa kuna mmoja ambaye kidogo anashirikiana na Cheka Tu, huyu ambaye anajulikana kama vile Kipotoshi. Ni jamaa fulani anajua sana kuchekesha, yani yeye akiwa kwenye jukwaa lazima utaweza kucheka. Sasa huyu amekuwa akialikwa mara nyingi sana huku upande wa Cheka Tu, na anakuja anachekesha, lakini pia anapata hela. Hadi kwenye tuzo za Cheka Tu wameweza kumweka pale katika kipengele cha comedian bora wa mwaka. Na ameweza kukura, zimeweza kupigwa, lakini kwa bahati mbaya yeye ya tuzo ile imeenda na Leonardo, na aliyebeba mwingine pia alikuwa ni Ndaro, na mwingine pia aliyepata kushinda akawa ni Eliudi. Sasa yeye ameweza kukosa Hata kipengele kimoja hajapata. Sasa kupitia huyu jamaa ndio watu walikuwa wanalalamika huku akisema kwamba itakuwaje huyu jamaa anajua sana kuchekesha, sababu kila jukwaa ukienda huwa anavunja watu mbavu kweli kweli. Halafu sasa hivi itakuwaje huyu jamaa amekosa tuzo? Hapa kidogo kulikuwa na kizungumkuti mtazamaji, wengi wakisema kwamba Kipotoshi atakuwa amedhulumiwa. Wamemdhulumu tu sababu yeye hayuko kwenye jukwaa la Cheka Tu, ni kama mwalikwa vile, ndio maana hajafanikiwa kupata tuzo. Sasa baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba tuzo hizi zimegawanywa kinafiki sana. Tuzo hizi zimeweza kugawanywa kinafiki, wameweza kuzigawanya kulingana na watu ambao wana perform pale Cheka Tu. Kama wewe si wa Cheka Tu, basi hauwezi kupata tuzo hizi. Sasa hapo ndio watu wamekuja juu, ikiwemo mtu aliyekuja juu ni Baba Levo, chawa wa Wasafi huyu. Ikumbukwe hapo nyuma aliweza kugombana na Coy ambaye ndio kiongozi wa jukwaa lile la Cheka Tu. Baada ya kugombana naye huku akisema kuwa yeye Coy anawalipa wachekeshaji pesa kidogo kidogo. Sasa hivi tena baada ya Kipotoshi kukosa tuzo, Baba Levo amemrudia tena, amerudi na kumshambulia Coy kwa kusema kwamba amerudi na kumshambulia Coy na kumwambia kwamba amemdhulumu Kipotoshi, sababu Kipotoshi anajua sana kuchekesha na kila jukwaa akienda basi unaambiwa watu wanazidi kufurahia, lakini inakuwaje mbona hajampatia tuzo? Sasa huyu Baba Levo anasema kwamba Coy Mzungu ameweza kumdhulumu Kipotoshi. Kipotoshi alifaa kupata tuzo. Sasa kutokana na hali hii mtazamaji, basi Baba Levo ameamua kufanya kampeni ya kivyake huku akiweka bango la Kipotoshi pale na namba ya Kipotoshi akisema tuko tayari kumchangia Kipotoshi milioni 100 ili aweze kupewa, sababu yeye ni mshindi lakini aliweza kudhulumiwa na Coy. Mtazamaji, sijui kama unakubaliana na kauli hizi za Baba Levo kusema kuwa Coy Mzungu ama watu wa Cheka Tu, management ya Cheka Tu imeamua kumdhulumu Kipotoshi. Kwa sasa hivi wanataka kumchangia milioni 100 ili aweze kupewa. Bwana, sijui kama unakubaliana na kauli hizi za Baba Levo. Kama unaona Baba Levo anachokisema ni cha ukweli, basi dondosha komenti yako pale ukaniambia bwana Baba Levo anaongea ukweli mtupu hapa. Ila kama unaona ya kwamba tuzo zimeenda sawa tu, hakuna ambaye amedhulumiwa hapa, basi nidondoshe comment pia, ukaweze kuniambia bwana, tuzo hizi ziko sawa na hakuna mtu ambaye ameweza kudhulumiwa katika vipengele ambavyo vilikuwa vimewekwa pale. Bwana, zidi kusubscribe na zidi kukuletea matukio mbalimbali yanayotokana na ulimwengu huu.